Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awwalu ma nastaftihu almaqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala, walhamdulillahi ala ma an'amah hamdan bihi yajlu anil qalbi al'amal, thumma as-salatu ba'du wassalam ala nabiyyi dinuhu al-islam Muhammad khatami rusuli rabbih wa alihi wa sahbihi jami'a, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kuendelea kutufuatilia kupitia chaneli yako hii pendwa. Ama baada ya shukurani zangu za awali, kama ilivyo ada yangu, nizirejeshe tena shukurani kwa mara nyingine kwa Allah tabaraka wa taala kwa kunijaalia mimi binafsi, kadhalika kukujaalia wewe mtazamaji na kukuwezesha kuidiriki siku ya leo muda na wakati kama huu. Naamini huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si mapenzi yetu, bali ni utashi wa yeye Allah tabaraka wa taala, kwani kujaliwa pumzi na Allah tabaraka wa taala ni neema iliyokuwa kubwa inayostahiki kushukuriwa. Na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ameahidi ndani ya Qur'ani akasema, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nami nitakuzidishieni. Hivyo basi kila mmoja ana wajibu kufungua kinywa chake kwa kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu mpenzi mtazamaji, matatizo yanayowakumba binadamu kwenye afya zao na kwenye maisha yao kwa ujumla, kadhalika katika milango ya mali, biashara, ndoa, milango ya kazi na kadhalika, zaidi ya asilimia 75 huwa yanasababishwa na vitu vitatu. Hivyo nakutaka uhudhurishe moyo wako, uyape usikivu masikio yako, nifuatilie kwa umakini ni yepi hayo mambo matatu yanayosababisha mabalaa kwenye afya za watu na maisha ya watu kwa ujumla. Jambo la kwanza ni asihru, ni uchawi. Jambo la pili ni masu shayatini, ni hii miguso ya mashaitani, na jambo la tatu ni hasad ama husda inayoambatana na kijicho. Lakini walillahi alhamdu, leo katika darsa yetu tutagota hapa katika asihiru, ambao ni jambo la uchawi. Ndugu yangu mtazamaji mpendwa, jambo la uchawi limethibiti kwa nasu ya Qur'ani. Allah tabaraka wa taala pale aliposema, wama kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna nnasa sihra, na hakukufuru Nabii Allahi Suleiman, lakini mashaitani ndio waliokufuru, walikuwa wakiwafundisha watu uchawi. Hii ni Qur'ani inathibitisha kwamba uchawi upo na ulikuwa unafundishwa na mashaitani. Kwa kuwa uchawi upo, unatakiwa uamini ya kwamba asihru tuathiru fi badani almashur, uchawi unaweza ukaleta athari mbaya ama madhara kwa yule ambaye anayekusudiwa kurogwa. Lakini kadhalika watuathiru fi amwali, uchawi unaweza ukaleta madhara katika milango ya mali, hali kadhalika milango ya ndoa. Mathalan, tunapozungumzia ndoa, Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya Qur'ani, fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bih baina almar'i wa zawji, ikawa wanajifundisha kutoka kwa hao malaika wawili, kwa wanaokubali kwamba ni malaika, au kutoka kwa hao mashaitani wawili, kile kinachoweza kumtenganisha mke na mume. Hapa ndipo wataalamu wakasema kuna uchawi unaitwa asihru at-tafriq, uchawi unaoweza kuleta athari mbaya, ama uchawi ambao unaweza ukaleta madhara kwa yule ambaye anayekusudiwa kurogwa. Kwa hiyo hii ni kuthibitisha kwamba uchawi upo, na uchawi, ndugu yangu mtazamaji, uchawi umegawanyika katika aina 410 za uchawi. Na walillahi alhamdu, uchawi upo, uchawi ambao unaweza ukaleta athari katika biashara, upo uchawi unaweza ukaleta athari katika ndoa, upo uchawi ambao unaweza ukaleta athari katika afya ya mkusudiwa yule ambaye anayetakiwa kurogwa, kama ambavyo tumezungumza katika darsa zetu zilizopita. Lakini leo ndugu yangu mtazamaji mpendwa, tutazungumzia uchawi unaweza kuleta madhara katika nyumba za watu, na hapo kuna baadhi ya dalili za namna gani unaweza ukagundua kuwa nyumba yako imerogwa au nyumba yako imetupiwa misukule au nyumba yako tayari imeathiriwa na uchawi. Nitaanza kwa kuelekeza maswali kwako wewe mtazamaji ambaye unayenitazama hivi sasa. Hal tashuku anna manzilaka au baitaka fihi sihru? Je, unatilia shaka ya kwamba nyumba yako ndani kuna uchawi au wachawi wamefanya ndio kambi ya kufanyia mambo yao, au kuna majini wameweka kambi, au una mashaka juu ya hilo? Idha kana naam, jibu linapokuwa ndiyo, nina mashaka kwenye nyumba yangu kuna wachawi, kuna misukule au kuna majini wameweka kambi, jawabu likiwa ndiyo, fahadhihi allati ba'd alalamati tadullu ala anna sihra mawjudu fi baitika, basi jichukulie hizi dalili ambazo zinajulisha kwamba kwenye nyumba yako kuna uchawi, kuna mashaitani yameweka kambi, au kuna misukule, au kwenye nyumba yako wachawi huwa wanafanyia vikao. Jichukulie alama hizi, dalili hizi. Ukiona miongoni mwa dalili hizi, haraka sana wasiliana nasi tuweze kukushauri nini unachoweza kukifanya. Ndugu yangu mtazamaji, albaitu huwa makanu yartahu fihi nnas, nyumba ndiyo mahala ambapo watu huwa wanapumzikia. Na ninadhani ndugu yangu mtazamaji, unakwenda mbio wewe, lakini fikra zako, mawazo yako, tamaa yako, ujenge nyumba ili uweze kupumzika. Kila mmoja huwa anahitaji jambo hilo. Wataawihim watasturuhum, na ndiyo inawahifadhi watu na kuwastiri. Wa huwa shay'un yas'a kullu wahidin liimtilaki, nalo ndilo jambo ambalo anafanya juhudi kubwa kila mmoja ili aweze kumiliki nyumba. Walakin ahyana, lakini wakati mwingine ndugu zangu, imtilakul manzil, kumiliki nyumba, la yani bidharurati an yartahu fihi, hakumaanishi kwamba ni lazima upumzike au upate raha, waweza usienjoy kabisa. Kwa nini? Fabaadhu lbashara, baadhi ya watu ndugu yangu mtazamaji, au baadhu shayatini, au baadhi ya mashaitani, qad yuhawiluna rahata lbaiti illa jahimi, hupata au kugeuza starehe ya nyumba kuwa ni jahannam. Nyumba hazikaliki, watu wanapokuwa ndani ya nyumba wanahisi dhiki, wanaona moto unawaka, yani haupumziki hata kidogo. Kuna baadhi ya watu hivi ninavyozungumza wamekimbia nyumba zao. Sasa kwa nini ukimbie nyumba yako? Umeijenga kwa jasho lako. Wallahi ninakushauri wasiliana nasi biidhnillah tabaraka wa taala, tutakwenda kukupa ushauri, tutakupa adhkar, tutakupa asbabu ya dawa, namna bora ya kwenda kusahilisha na kuondoa matatizo kama hayo katika nyumba yako.
Alama ya kwanza inaonyesha ya kwamba kwenye nyumba yako kuna wachawi tayari. Wachawi wamefanya vikao, wanaichezea nyumba yako. Mashaitani wameweka kambi kwenye nyumba yako, ama kwenye nyumba yako kuna misukule. Dalili ya kwanza, idha intaqalatil akhradhu min makani ila akhiri, ni pale utakapokuwa umeweka kitu chako mahali fulani, lakini ghafla unakuta kile kitu kimehamishwa kikawekwa sehemu nyingine. Wa anta muakkidu lam takuna bidhalika, na hali ya kuwa wewe una uhakika haukukihamisha na wala hakuna mtu mwingine aliyekihamisha, lakini umeweka mahali kimehamishwa, kimepelekwa sehemu nyingine. Fa'alamu annahu sihru au sahiru au shaitani. Ndugu yangu mtazamaji, jua kwamba huu ni uchawi uliopo ndani ya nyumba yako, na kama si uchawi uliopo ndani ya nyumba yako, basi nyumba yako inachezewa na wachawi kila siku, au kuna jini ambaye ameweka kambi ndani ya nyumba yako, au kuna misukule ndani ya nyumba yako. Na ni kwa nini misukule wanawekwa kwenye majumba? Kwa nini wanahifadhiwa katika majumba ya watu? Kwa sababu wachawi mara nyingi maisha yao huwa ni duni sana, hawana uwezo wa kuwahudumia kwa mavazi, hawana uwezo wa kuwahudumia kwa chakula, na wanawaweka kwenye majumba ya watu. Utakuta watu wana familia wameandaa chakula kinachowatosha, wanakula chakula hakijamalizika, tayari wanashiba, wanaongeza na hawashibi. Ieleweke kwamba hawali peke yao, isipokuwa wanakula na misukule. Wakati mwingine nguo zinapotea tu katika hali isiyojulikana. Misukule pia wanachukua hayo mavazi na wao pia kwa ajili ya kujistiri, kwa ajili ya kuvaa. Sasa ukishaona katika nyumba yako kitu kimehama kutoka mahali kwenda sehemu nyingine, jua kwamba ni uchawi au mashaitani walioweka kambi katika nyumba yako, au misukule unaoishi nao. Unaisafisha vipi nyumba yako? Endelea kunifuatilia kwa umakini kunako darsa zetu ambazo tumekuwa tukiendelea nazo. Dalili ya pili, ndugu yangu mtazamaji ambao unainitazama hivi sasa, ya kuweza kujua nyumba yako tayari imeathiriwa na uchawi au misukule ama mashaitani. Idha sami'ta ahadal a'ila fil baiti yunadi alaika, ni pale utakapomsikia mmoja wa watu wa familia yako anakuita, pamoja na kwamba hayupo ndani ya nyumba. Labda wewe unaishi Tabora, yeye yuko Dar es Salaam, lakini unasikia anakuita, mpaka unakaa unafikiria ni saa ngapi kasafiri kutoka Dar es Salaam kuja hapa Tabora, mbona nimewasiliana naye leo leo. Ukishaona unatokewa na hali hiyo, fa'alamu annahu aljinni, jua kwamba huyo ni jini, na kama siyo jini basi ni mchawi ama msukule ambaye amewekwa kwenye nyumba yako. Ukiona dalili hizi na nyingine zinazofanana na hizi, kwa sababu ni ngumu kutaja dalili zote, basi wewe jua tayari umekwisha kuathiriwa na uchawi katika nyumba yako, na unaweza ukawasiliana nasi kwa nambari hizo ambazo zinapita hapo katika video hii. Dalili nyingine, ukiona kwenye nyumba yako ujue kwamba inachezewa, inafanyiwa mazingira ya kichawi. Idha sami'ta anna adawati lmatbakhi yatimu lghabathu biha athnaa al-laili, ni pale ambapo utasikia vyombo vya jikoni vinachezewa, vinagongwa gongwa wakati wa nyakati za usiku, na we unajua kabisa ndani ya nyumba yako hakuna panya wala hakuna mtoto aliyekwenda kuchezea jikoni. Jua kwamba huyo ni mchawi au mashaitani au majini, ama ni wale misukule ambao wametiwa kwenye nyumba yako, wanakwenda kuangalia vyakula vilivyobaki ili waweze kula, kwa sababu walipokula pamoja na nyinyi wao hawakushiba. Na hii ni hatari sana. We ambaye unazo dalili kwenye nyumba yako, anza kujikagua kwenye afya yako, utajikuta wewe ni muhanga wa uchawi. Jikague katika milango yako ya mali, biashara, jikague katika milango yako ya ndoa, au katika maisha yako kwa ujumla. Wallahi utakuta una ikhtilafu kubwa sana. Jitahidi sana kuwasiliana nasi ili tuweze kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji ambaye unaendelea kunifuatilia, dalili nyingine ukiona ndani ya nyumba yako, jua tayari umekwisha kuathiriwa na uchawi ama na mashaitani. Idha sami'ta alhanafiyat taqtulu maa, ni pale utakapokuwa umelifunga bomba la maji usiku, lakini ghafla unasikia linatoa bomba lile bomba maji. Yani wewe umefunga bomba, lakini unasikia ghafla maji yanamwagika, pamoja na kwamba umelala umelifunga na una uhakika huo 100% kwamba hukuliacha wazi. Yupo aliyelifunga. Kama sivyo, wachawi wanafanya michezo katika nyumba yako. Atakuwa ni shaitani aliyeweka kambi kwenye nyumba yako, au kuna misukule wamewekwa kwenye nyumba yako, basi ndo wanatumia maji. Na unaweza kujikuta bili inaongezeka takriban kila mwisho wa mwezi, bili inakuwa inakuja kubwa, lakini wanaghafilika, wanaliacha bomba likiwa wazi. Kuna hali kama hii katika nyumba yako, wallahi wasiliana nasi ili tuweze kuyaweka mambo yako kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari hizo ambazo zinapita hapo chini. Dalili nyingine, alghabathu bilqaharati alqarabahiyati aladhwa'i, ni kuchezewa zile zana zinazotumia umeme. Kwa mfano friji, umelala umeizima, unashtuka kutoka usingizini imewashwa. Hali kadhalika TV. Kwa nini? Kwa sababu wale misukule pia wanataka watazame. Kama ni wapenzi wa mpira wanataka watazame mpira, lakini vile vile na wao huwa wanataka maji ya baridi, ndio friji imezimwa, we unashtuka kutoka usingizini imewashwa. Zile taa za umeme, umelala umezima taa yako, lakini unashtuka kutoka usingizini imewashwa. Hizi ni dalili kubwa kubwa zinazoonyesha katika nyumba yako kuna michezo. Una dalili kama hizi, tuwasiliane kupitia nambari hizo ambazo zinapita hapo. Ndugu yangu mtazamaji, dalili ziko nyingi nyingi sana. Dalili nyingine ni isdaru ba'dhul aswati, ni kusikia baadhi ya sauti zinazotisha, mithlu lbukai au mithlu sahiq au suruhi wal inyam, ni mfano wa sauti za vilio, sauti za kucheka, sauti za makelele, na kuna sauti za kutonga, yani mtu unamsikia anaugulia kabisa. Wachawi wamegeuza nyumba yako kuwa ni nyumba ya vikao. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, vikao vya kupanga mambo yao, na mwathirika mkubwa utakuwa ni wewe. Hawawezi hawa wachawi kuanzia mbali na wewe wa karibu upo. Kwa hiyo umeathirika katika afya, katika mali, katika biashara au katika ndoa, hata katika milango yako ya ahadi. Tena wakati mwingine sauti hizi utasikia kupitia wanyama, mfano wa paka, mfano wa mbwa, mfano wa bundi. Zote hizi ni dalili ya kwamba nyumba yako imefanyiwa michezo. Una dalili kama hizi, unaweza ukawasiliana nasi ili kwenda kuyaweka mambo yako Kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili nyingine ambayo itakuwa ndiyo dalili ya mwisho, japokuwa dalili zipo nyingi sana, na hapa tumetaja baadhi ya dalili chache tu kwa sababu ya ufinyu wa muda. Wewe mwenyewe ni shahidi, unajua nyumba yako ina nini. Dalili ya mwisho ni sam'i waqa'ul aqdami, ni kusikia vishindo vya nyayo. Watakuna thaqilati ala saqafi, na wakati mwingine vishindo hivyo vinakuwa ni vizito mno kwenye sakafu, au fil ghurfa almujawara, au kwenye chumba cha jirani unasikia vishindo vya nyayo. Moja kwa moja nyumba yako inafanyiwa michezo ya kichawi, kuna mashaitani au kuna misukule ndani ya nyumba yako. Basi kwa dalili kama hizi na kutaka tuwasiliane kwa nambari hizo ambazo zinazopita hapo. Dalili ziko nyingi sana, mtazamaji wangu, ni kualike katika darsa zetu zinazofuata. Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.